Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu nikufahamishe zile taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hatimaye kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga amejiuzulu. Na katika kanda hii nitakueleza amejiuzulu kivipi na sababu ambazo zimemfanya Oburu Odinga kujiuzulu ghafla kutoka msimamo wake. Sasa iko hivi. Leo kulikuwa na mkutano wa wale ambao watawania viti mbalimbali kupitia chama cha ODM, hasa kutoka kaunti ya Kisumu, Siaya, Migori na Homa Bay. Mkutano ambao ulifanyika katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. Alipokabidhiwa kipaza sauti alijiuzulu mwenyewe. Ikumbukwe ya kwamba kiongozi huyu wa ODM Oburu Odinga alikuwa ametangaza ya kwamba yeye ndiye party leader wa ODM. Yeye ndiye atawania kiti cha urais 2027. Alitangaza hadharani. Hayo yote yako katika mitandao ya kijamii, lakini leo alijiuzulu kujiweka katika kinyang'anyiro cha kutafuta urais. Akasema mimi nimesalimu amri, akajiuzulu, akasema hawani kiti cha urais ila tu atawania, atatetea kiti chake cha useneta. Kulingana na NTV waliweza kuchapisha habari hii, I will be defending my position as the senator of Siaya County in 2027. Kumaanisha amejiuzulu kuwania kiti cha urais kwa sababu alikwisha tangaza mapema kwamba atawania urais. Sasa amesalimu amri na kusema atatetea kiti chake cha useneta katika kaunti ya Siaya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe, kisha baadaye uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati ambazo tunazihakiki kabla ya kuzileta hewani. Kwa nini Oburu Odinga akajiuzulu kuwania kiti cha urais 2027? Point number 1. ODM to support President William Ruto's re-election 2027. Aliweza kujitoa katika kinyang'anyiro kwa sababu ODM ya Oburu Odinga, kwa sababu tuko na ODM mbili, ya Sifuna iko, lakini nazungumzia ODM ya Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed, akina Sam Atandi na the so-called experts in the government watamuunga mkono Rais William Ruto kuwania kiti cha urais 2027. Ndio maana akajitoa katika kinyang'anyiro hicho, akasema yeye hawezani na hiyo kazi, wacha wamuunge mkono President William Ruto ili kuchaguliwa 2027. Point number 2. Orengo factor. Orengo alikuwa ashatangaza kwamba atawania kiti cha urais kutoka mrengo wa Linda Mwananchi, na hata ingawa tuko na Edwin Sifuna. Sasa Oburu Odinga akaenda kapima kapima, tunatoka katika kaunti moja ya Siaya. James Orengo yeye ni gavana na mimi ni seneta kama Oburu Odinga. Sasa tunatangaza wote kuwania kiti cha urais, haiwezekani. Akasalimu amri akamwachia James Orengo. Na sasa James Orengo ndiye sasa hivi the senior most politician from Nyanza who has declared to contest for presidency 2027, kwa sababu Oburu Odinga yeye amejiondoa. Alijiondoa kwa sababu ya uwepo wa James Orengo kuwania kiti cha urais. Na ikumbukwe ya kwamba kwa kusema ukweli halisi wa mambo, James Orengo ndiye tunamjua ambaye alikwisha ama alikuwa anatetea chama cha ODM. Walikuwa wanaenda na hayati Raila Odinga kwa streets kuandamana, wanapigwa tear gas. Yeye alikuwa katika mstari wa mbele kwenda mahakamani kupinga matokeo ya Raila Odinga kwamba ameshindwa uchaguzi. Yeye amekuwa mstari wa mbele kutetea ODM ikilinganishwa na Oburu Odinga. Oburu Odinga mimi sijamuona sana akiwa kwa maandamano, lakini James Orengo nimekuwa nikimuona wakirushiwa matia gasa hapa na pale, mabomu ya kutoa machozi hapa na pale, wakitembea na Raila Odinga streets hapa na pale. Kwa hivyo akaona huyu ni senior kuniliko kisiasa, akamwachia awanie kiti cha urais, ingawa yuko katika mrengo ule mwingine wa Linda Mwananchi wa Edwin Sifuna. Point number 3 ambayo ni ya mwisho, kwa nini alijiondoa? No deputy president position for ODM. Yeye amesema yako, hii inamaanisha kujiuzulu kwake kuwania kiti cha urais. Wameona sasa hamuna nafasi ya Ruto kuwakabidhi nafasi ya kuwa mgombea mwenza. Kivipi? Yeye ametangaza atawania kiti cha useneta, wala sio urais, wala sio deputy president, kuwa mgombea mwenza wa Ruto. Yeye inamaanisha wamesalimu amri. Niliona hata Gladys Wanga ametangaza anaenda kutetea kiti chake cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay katika uchaguzi ujao 2027. Waliona huenda wamejaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba wanamlazimisha Ruto aweze kuwakabidhi nafasi ya mgombea mwenza, lakini imeshindikana. Maybe wakaenda wakakaa wakazungumza hapa na pale, wakaambiwa nyinyi hiyo ODM yenu imekufa, hatuwezi kuwakabidhi nafasi ya kuwa mgombea mwenza, tuonyeshe numbers mko nazo ni ngapi. Edwin Sifuna amewanyang'anya, ameenda na watu wote akifanya mikutano na jaza hapa na pale, na nyinyi mkifanya na mimi nawafuatilia. Nimeona hiyo mikutano yenu iko chini, kiwango cha chini. Sasa siwezi kuwakabidhi nafasi ya kuwa mgombea mwenza wangu. Sasa ndio maana kila mmoja ameruka, amesema atawania useneta huyo Oburu, na Gladys Wanga amesema anaenda kutetea kiti chake cha ugavana. Hii inamaanisha wameona deputy president position is not for ODM. Wamejua, wamegundua, wameona, wamekanywa. Ndio maana kila mmoja ametoroka kuwania kiti kile chake ambacho yuko sasa hivi nacho. Najua 2027, kwa kusema ukweli, ODM itaona kizungumkuti maisha kisiasa kwa sababu ya uwepo wa Linda Mwananchi na Edwin Sifuna, James Orengo, Caleb Amisi, hao wote akina Godfrey Osotsi, kikosi hicho wameenda na ODM. Sasa siasa zinaendelea kubadilika kila wakati. Siasa vile zilikuwa jana, leo zimebadilika. Tukifika 2027 zitakuwa zimebadilika kamwe. Sasa Oburu Odinga yeye amejiondoa, amesalimu amri, amejiuzulu, hawani kiti cha urais, na yeye ndiye alikwisha tangaza kwamba yeye kama party leader ndiye atawania urais, na yeyote ambaye anataka kuwania urais atafute chama kingine, sio ODM, kwa sababu yeye yupo. Sasa amefungua mlango kwa wengine ambao wanataka kuwania kiti cha urais, atuambie sasa. Hapo hajaeleza, anastahili kutueleza ikiwa mlango huu wazi. Yeye ameogopa, amesema hawani, anawania useneta, afungulie wengine waseme sasa sisi ndio tutakuwa kwa debe, kwa sababu yeye hatakuwa. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also to other WhatsApp groups and on Facebook. And this is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.